Haleluya! Ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mara nyingine tena imempendeza Mungu niweze kuwaletea ujumbe utokao kwa Mungu. Siku ya leo ninapenda kuongea na kanisa la Bwana. Sikia kanisa, ujumbe huu. Kanisa, usiogope vitisho vya shetani. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Tunakwenda kusoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 14 hadi wa 15. Maandiko yanasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Ewe kanisa la Bwana, unapopitia vita ngumu inayosababishwa na shetani, ewe kanisa, unaposhambuliwa na majeshi ya Ibilisi, majeshi ya shetani, mamlaka ya kuzimu, iwe ni kupitia watu au mamlaka za dunia au kupitia kitu chochote, maandiko matakatifu yanasema kanisa, usiogope. Si wewe unayepigana, sio sisi tunaopigana, bali ni Bwana anayepigana kwa ajili yetu. Maandiko yanasema ya kwamba sisi kanisa tunayopitia sasa si mara ya kwanza kutokea. Yehoshafati alipokuwa mfalme wa Yuda zamani za kale kwenye taifa la Israeli, aliwahi kushambuliwa na kundi la mataifa waliounganisha majeshi yao ili waiangamize Israeli. Biblia inasema kwamba Yehoshafati alipoona jeshi kubwa la mataifa wakiwa wengi kama mchanga wa bahari wanataka kuimeza Israeli, Yehoshafati aliogopa. Jambo la kwanza ambalo Yehoshafati alifanya, aliita Israeli wote kama taifa wakusanyike hekaluni wapate kumwomba Bwana. Yehoshafati na taifa lote la Israeli wakiwa ndani ya hekalu wanamwomba Bwana, wakiwa katika maombi wanamsihi Bwana awapiganie. Biblia inasema ya kwamba alitokea mtu mmoja uzao wa kikuhani, alijazwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho wa Bwana akatoa unabii akimwambia Yehoshafati na taifa zima la Israeli kwamba wasiwaogope maadui, wasiogope majeshi ya mashetani, wasiogope majini na mapepo, wasiogope mamlaka ya kuzimu, wasiogope mamlaka ya dunia iliyoinuka juu ya kanisa, kwa maana vita si ya Yuda, vita si ya Israeli, vita si ya kanisa, bali vita ni ya Bwana. E kanisa, tusimame tumwite Mungu, tusimame tumwite Mungu ashuke na nguvu zake. Mungu aliyewapigania Israeli wakati wa Yehoshafati, huyu Mungu atatupigania hata sasa. Huyu Mungu atatupigania hata sasa. Kwenye kitabu cha Waebrania maandiko yanasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Jana aliokoa, leo anaokoa, na kesho Yesu ataokoa. Ewe kanisa, hao maadui ambao wamekuja kanisani, wamevuruga ibada, wamevuruga maombi, wamekusumbua, wamesimamisha ibada zako, Bwana anashuka kupigania. Hao maadui zako wataanguka kama Goliati alivyoanguka mbele ya Daudi. Tusome maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 hadi wa 47. Maandiko yanasema kuanzia mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Maandiko matakatifu yanasema wakati wa Sauli liliinuka jeshi la Wafilisti, lilikuwa tishio kwa Israeli. Aliinuka mtu mmoja pande la mti upande wa Wafilisti, Goliath alikuwa ni tishio kwa mwonekano na kwa silaha alizokuwa nazo na kwa uhodari wa vita. Goliathi alikuwa tishio kwa Israeli. Israeli walikuwa wanakimbia wakimwona. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli na Sauli walipomwona Goliath walitetemeka. Maandiko yanasema Mungu alimuinua kijana mmoja anaitwa Daudi. Daudi kwa ujasiri na uwezo wa Roho Mtakatifu akamwambia Goliath, wewe unanijia kwa upanga, kwa mkuki, kwa mfumo na kwa nini, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliyewatukana. Inawezekana adui yako kanisa amekujia kwa nguvu ya dola. Inawezekana adui yako kanisa amekujia kwa mamlaka aliyonayo. Inawezekana adui yako kanisa amekujia kwa nguvu za mizimu na mapepo na wachawi. Sisi huyo adui yetu tunamwendea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama Goliathi alivyoanguka, hata maadui zetu wataanguka. Kama Goliathi alivyoanguka, hata taasisi ya machifu itaanguka. Kama Goliathi alivyoanguka, ndivyo wachawi wataanguka. Kama Goliathi alivyoanguka, ndivyo majeshi ya shetani yanayolitesa kanisa na kulivamia na kulifunga yataanguka. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Maandiko yanasema Kutoka 13, Kutoka 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Maandiko yanasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hii ilikuwa ni vita ambayo iliinuka kati ya jeshi la Farao na wana wa Israeli wakiongozwa na Musa, wakati Musa na wana wa Israeli wanasafiri kwenda nchi ya Kanaani. Biblia inasema ya kwamba Farao alikuwa anawafuata wana wa Israeli akitaka kuwaangamiza, akitaka kuwarudisha tena utumwani Misri. Watu wa Israeli waliogopa, wakamlilia Musa. Musa naye akamlilia Mungu. Jawabu la Mungu kwa Musa, Mungu alimwambia wana wa Israeli waendelee mbele, wasimwogope Farao. Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli kwamba hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. E kanisa, majira yako yamefika. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya, kama alivyowapigania wana wa Israeli, na wewe atakupigania. Hayo majeshi ya shetani yanayokusumbua, Mungu atayaangamiza, hutayaona tena milele. Maadui wako e kanisa, wanaokusumbua, wanaokutesa, Mungu atawafyekelea mbali, hutawaona tena. Wakati wewe kanisa unalia, maadui wanacheka, lakini wakati unakuja ambapo maadui wa kanisa watalia na kanisa la Bwana litacheka. Yesu atakupigania kanisa. Yesu atakushindia kanisa. Yesu atakutetea kanisa. Yesu atakupigania. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Bwana atatupigania sisi kanisa, nasi tutanyamaza kimya. Litukuzwe jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wetu mtukufu, anayetuokoa kutoka kwenye mikono ya shetani.
Litukuzwe jina la Baba muumba mbingu na nchi, atupae Roho Mtakatifu anayetuokoa dhidi ya vitisho vya Shetani. Amen.